BMG pamoja daima.
Hapa mradi wote unavyoona thamani yake ni milioni 54. Halmashauri ya wilaya Magu imetoa shilingi milioni 44. Alafu wananchi pia nao wamechangia, wametoa takribani shilingi milioni 6 na laki 9, na wahisani wengine wametoa milioni 3 na laki 2. Mbunge ametoa milioni 1 na laki 6. Jumla inakuja thamani shilingi milioni 54 laki 6 na 60 elfu. Kwa hiyo tumefanya kazi hapa kushirikiana na wananchi. Mnaona kuna viongozi wa vijiji wako hapa, yupo Veo, walihamasisha wananchi, wametoa nguvu kazi pamoja na mchango wa fedha, na sisi halmashauri tumeunga mkono kwa kutoa shilingi milioni 44. Hii zahanati hapa ukiangalia inahudumia wananchi takriban kama 3000 hivi. Tumeifungua wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini tumeambiwa mpaka sasa hivi wameshatibu wagonjwa hapa takriban kama 400 hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kuna demand kubwa kiasi gani na jinsi gani tulikuwa tumeweka huduma mbali na wananchi. Kwa hiyo hii ni zahanati ambayo tumeichagua mje muikague na mje muitembelee, muone jinsi ambavyo serikali ikishirikiana na wananchi inaweza kutekeleza kwa ufasaha zaidi miradi ya maendeleo, hususan miradi ya afya.
Naitwa Pendo Charles. Tunajisikia raha kuletewa kituo cha afya katika Bundilya. Tunaona raha sana, mtu akitaka kujifungua yuko karibu, mtu akiumwa masaa yote tunaweza tunamleta, ni hapa tu karibu Bundilya.
Nini kiboreshwa katika kituo hiki?
Ni kuboreshwa baada ya kupata huduma haraka, watoto wakiumwa, mama mjamzito tunaona tunamleta hospitali. Serikali tunaomba tuendelee kutuletea madawa, madaktari na manesi.
Naomba niseme tu kwamba ziara leo imekuwa na mafanikio makubwa. Wajumbe wa ALAT mkoa wa Mwanza wametembelea wilaya ya Magu, wamejifunza mambo mengi sana, hususan katika swala la miradi. Kwanza wameona miradi inavyoweza kutengenezwa kwa kutumia Force Account kwa gharama nafuu. Tumefika katika ofisi ya kijiji cha Mwamabanza ambapo wameona mabadiliko makubwa ya kujenga ofisi kwa kushirikisha wananchi pamoja na nguvu za halmashauri. Pili, wamefika zahanati ya Bundilya na wameona miradi ya maji ya kutumia sola. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba hili swala ni muhimu kwa serikali kuona namna gani wanaweza wakafanya kwa urahisi zaidi ili kuharakisha miradi ambayo itasaidia wananchi kwa gharama ndogo. Mathalan kama miradi hii ya maji, zahanati na miradi ya utawala ambao kwenye ofisi za vijiji. Kwa hiyo wamejifunza, wamesema kweli kwa Magu tumejifunza miradi mizuri ya pesa ndogo, na hii ilitokana hata wakimbiza mwenge nao walishangaa walivyoona miradi hii kwa gharama ndogo. Kwa hiyo nisisitize tu kubana matumizi na kuleta maendeleo ni pamoja na kutumia gharama ndogo, sio kubwa sana kwenye miradi mikubwa midogo ya maendeleo.
BMG pamoja daima.